Mpenzi mtazamaji, ni furaha iliyoje kukutana tena siku ya leo kwenye kipindi cha Gumzo Wikendi. Mtazamaji, mie nikitumai kwamba siku yako imekuwa vyema na matarajio yako ya siku yametimia ama yatatimia kabla ya giza kuingia. Mtazamaji, karibu tuandamane kwa pamoja ili tuweze kuelimishana kuhusiana na masuala mbalimbali ya kindoa, ya jamii, malezi na mambo mengi ambayo yanatusibu sisi kama binadamu na pia kama wakazi wa taifa letu la Kenya, ikizingatiwa kwamba mila tofauti zinaendesha jamii tofauti katika nchi yetu au taifa letu la Kenya. Na kwa mkoa tena, hujambo, karibu tuandamane tuweze kuelimishana kuhusiana na masuala ya ndoa. Mtazamaji, siku ya leo tutakuwa tukiangazia swala la wanandoa kusikiliza maneno ya nje. Nikimaanisha nje, na nikisema nje namaanisha kusikiliza mambo kutoka kwa watu ambao hawahusiki moja kwa moja kwenye ndoa yako, kati yako wewe na mumeo ama kati yako wewe na mkeo. Mtazamaji, ni swala ambalo kidogo huwa linatatiza ndoa nyingi sana. Ndoa nyingi zimesambaratika, zimeathirika na nyingi zimefanya wahusika kukosa uaminifu baina yao ama kati yao, mtazamaji. Na leo ni swala hilo la kusikiliza maneno ya nje ya ndoa ambayo tunadadisi siku ya leo. Na leo kwenye studio ni naye Najma Maalim ambaye si mgeni vile siku hizi, ambaye amekuwa akitusaidia kujadili masala haya ambayo kidogo huwa yanakanganya katika ndoa. Mtazamaji, karibu nami jina langu ni Kaindo Stefano. Usisahau kwamba tunatarajia usemi wako kupitia nambari za SMS na pia kupitia nambari ambazo ziko hapo kwenye runinga yako ambazo unaweza ukatuma WhatsApp. Tutaweza kusoma moja kwa moja na kuweza kusikia mchango wako ni upi. Mtazamaji, swali la siku ningetaka uwekewe hapo kwenye runinga ili uweze kulielewa vyema. Na leo tunaangazia madhara ya wanandoa kusikiliza maneno ya nje. Nasubiri swali la siku, sijui iko nani. Haya basi, tukisubiri swali la siku kuwekwa pale, ningetaka bila shaka ndo hilo mtazamaji, swali la siku tunauliza, je, madhara ya wanandoa kusikiliza maneno ya nje ni yapi? Je, madhara ya wanandoa kusikiliza maneno ya nje ni yapi? Usemi huo ni mwema ukitoka kwako wewe msikilizaji au mtazamaji, au uwe bibi au bwana, sema nasi, nasi tutakuwa tukielimishana. Mtazamaji, moja kwa moja tunazamia kwenye mada, ila kwa sasa ningetaka nimwamkue mwenzangu Najma nijue naye wiki yake imekuwaje tangu wiki jana.
Nashukuru.
Mambo yamekuwa shwari?
Yeah, alhamdulillah, kila kitu sawa. Ya homa tu, lakini mvua inyesha kwetu kunyesha.
Tunashukuru.
Kwetu kunyesha, twashukuru mvua, at least vumbi impungua.
Bila shaka unajua tunapoona matone ya mvua tunashukuru, manake kulikuwa kumekauka sana.
Sana sana.
Bila shaka. Tukiachana hayo, swali la leo kuhusiana na wanandoa kusikiliza mambo ya nje, na tukisema mambo ya nje ni maneno ambayo mhusika mume au mke anafikishiwa na baadhi ya watu. Ningetaka nikuulize kwanza, ndoa ni ya watu wangapi?
Ndoa kawaida ni watu wawili.
Aha.
Watatu awe Mwenyezi Mungu, lakini ndoa ni watu wawili. Ukiongeza watatu hapana ndoa. Ndoa ni watu wawili.
Bila shaka. Na mavia?
Hata mavia afai, acha hata mavia, hata mamako wewe mke afai aingililie, na wewe mume pia mamako afai aingililie, hata baba. Labda pakitokea dharura, labda kuna kitu akiendi sawa, kuna mambo mengine ni sawa kuwakalisha kama watu wazima kupata wasia, lakini kuna haya mambo ya kawaida tu, bibi na bwana, ni bora mjifungie chumbani, mzungumze yaishe na msahau na muendelee.
Na usisahau pia kuna madada wa bwana au wa dada.
Aya, tuita siku hizi waitwi hata wifi, wanaitwa wifi, maanake network zashika pande zote.
Sio mawifi siku hizi.
Wifi maanake ukiwaingiza wale ma wifi kuisha, hapana ndoa pale. Maanake kama upande tuseme mimi naolewa mawifi zangu, ukiwaeka katika ndoa, ndoa imeharibika. Maanake wengi wana maneno, utapata wengine hata kwa walishinda kwa ume zao wako pale nyumbani, lakini wanataka control nyumba ya kaka yao. Sasa mimi ningependa bora Mwanamke na mwanamme pakitokea swala ya kujadiliana ama mmekosana ama kuna kitu kimetokea na mweza suluhisha, ni vizuri mkae chumbani msuluhishe, maanake unaambiwa yaliyekuwa chumbani yabaki chumbani, yasitoke. So ni vizuri mkae mzungumze kama bibi na mume, lakini mkisema mwaingiza mawifi, mwaingiza mavya, bavya, msharibu. Ndoa ni ya watu wawili.
Lakini unajua wakati mwingine hawa mawifi ama mawifi kama ulivyowaita, huwa kidogo kuna uhusiano mwema sana wakati ndoa ni changa sana. Unajipata umepata madada wapya, unataka kuwajua vyema, unataka kujua vyema, ule urafiki unadumu, unafunguka sana kuhusiana na maisha yako, alafu pale ndo mtego unakujia sasa.
Kabisa, manake mwanamke ukiolewa inafaa ukuwe na hekima. Waswahili wasema ujue kula na kipofu sahani moja. Mchekee, ongeeni matani. Haya, kuwa mcheshi, lakini una limit. Manake heshima ikuwepo. Mkikosea heshima isipokuwa hata kuheshimu atakufanyia show. Manake itakuwa sasa pale kwa nyumba ya kakake ni kwake ndio control. Pika hii, kakangu hapendi kufanyiwa hivi, usifanye hivi, sijui nini. Sasa lazima kitu ya kwanza heshima, alafu kama ni matani pia kuna pali pengine ikifika, matani mtaniane, lakini kuna msipitishe mpaka. Mazoea ni sawa mtu na wifi yake, lakini si sana. Manake ukipitisha mazoea ndio ambapo patokea sarakasi, maneno, chocha, mkeo katoka, mkeo ako hivi, mkeo mchafu, mkeo apenda umbea, mkeo ako sijui apenda lipstick, sijui harusini. Sasa hapo sasa yani msipitishe mpaka, tanianeni, chekeni, heshima ikuwepo. Kitu mimi naweza kusema kitu cha msingi ni heshima. Mkiwa na heshima, ukimwonyesha heshima na utie heshima, usipitishe ile mpaka, pia atakuheshimu. Lakini siku hizi wako wapi? Hata ukasema una heshima, bado utaingiliwa, bado utasemwa, bado utavurugwa. Sasa kitu cha muhimu mimi ningesema mambo yako na mume wako, okay, ni sawa, ni wifi yako anaweza kuuliza nyumbani vipi, mmeshindaje, watoto vipi, ndoa vipi, ni sawa, mwambie tuko salama, alhamdulillah, twashukuru Mungu. Hadi kuna vitu kama ya juu juu mnaweza zungumza, lakini si mume wako ako hivi, ati kakangu ajua yopenda wanawake, we kisha watia akilini. Oh, kakangu ako hivi na hivi, kakangu apendi hii. Oh, kakangu kitambo alikuwa na mpenzi, hata ilikuwa muoe, lakini ndio akakuja akakupata wewe. Sasa ile mambo ukisikiza na ukitia akilini, apata kuwa na amani. Manake ukienda kumuuliza ule mume yale aliyepita, manake alikupenda wewe, ndio manake akacha ex akakuwa wewe. Sasa ni muhimu katika ndoa usisikize mawifi, usisikize mama, usikize baba. Cha muhimu ni wewe na mume wako na watoto wako na Mungu wako. Lakini ukisema unatia third party, hapana ndoa.
Ushavuruga.
Ushavuruga, manake mambo utaambiwa. Siku hizi mwanzo unahesabiwa na hao mawifi, mpaka mashemeji siku hizi wambea. Kuna wengine special, yani wambea utafikiri wanawake. Haya, yani tuseme unaweza kuwa umekaa akaanza kuhesabia, oh, unajua kakangu alikuwa na msichana fulani, alikuwa na msichana fulani, alikuwa na msichana fulani, hata kabla kuoa, hata harusi yako ule ex wake alikuja. Hata siku hizi bado wanachati. Oh, nini? Mume wako nilimuona hata alipita kwa ile boma ya ex wako. Oh, mke wako nilimuona sehemu fulani harusini, hata alihudhuria harusi ya wifi yake ule ex wake. Sasa tegemea na wewe mume na tegemea na wewe mke.
Umbea mtupu, labda uongo.
Ukiyasikiza umbea, nakwambia kuna watu wajua kutunga mpaka mimi nauliza walienda university ama kuna course special za umbea. Yaani kuna wanaume si wake, yani wote bado kuvishwa hizo madhera, manake kuna wanaume wa mbea, mashemeji, yani aweza kuambia kitu sasa ukiwa mjinga bwege utasikiza useme ah, kweli mume wangu ah. Lakini ni akili yako, hekma. Jua wanasema maji ukiyavulia sharti ni uyaoge. Umekubali, umetoka kwenyu, ukacha mamako, ukacha babako, ukacha ndugu zako, umesema cha niende tuanze maisha, nimeanza maisha mapya, niwe na familia, niwe na mume wangu, niwe mkaza mwana mzuri. Lazima uzingatie kile kilichokuleta katika ile ndoa. Ukisema unasikiza mambo ya watu ushaharibu. Maanake binadamu hakosi kusema. Siku hizi tunasemanga kusema imekuwa shikamoo, utasemwa mchana, utasemwa asubuhi. Sasa ni wewe mwanamke, hekima yako. Umeolewa, umeambiwa mume wako alikuwa ako hivi, apenda wanawake. Haya ni sawa, wewe asikize, aingilie kushoto, atokelee kulia. Sasa ni wewe mwenyewe Yaani ukae ufikirie, mimi kilichokunileta kwa hii nyumba ni nini na huu mume wangu ako vipi? Maanake unaambiwa kabla watu waoane lazima kuna ile kujuana tabia, msomane tabia.
Naam.
Kuna pia ile unaambiwa mstiri mume wako, mstiri mke wako. Kuna mambo mengine mnaongea kama watu wawili. Sasa ukisema unaanza kumsema mume wako huku ama unasikiza ya huku ama unasikiza mke wako hivi na hivi, utaharibu hapa, pata kuwa na ndoa, itakuwa ndoani hapo, apata kuwa na ndoa.
Bila shaka.
Mm.
Na pia usahau kwamba kuna majirani ambao tukisema hao mawifi ama mawifi ambao wako na ule urahisi wa kukaribia wewe, maanake nyinyi ni familia, watakujua undani, watajua madhaifu yako yote.
Mhm. Mhm. Mm.
Kisha kuna hawa majirani ambao hawana ule ukaribu na wewe, na kisha labda kuna wivu, binadamu wana wivu sana.
Mhm. Kabisa. Yeah, wivu. Mhm.
Utampata labda anataka kukuchongea tu, kukuchimbia chini kwa chini, aje akwambie mumeo, nimemuona kibarazani fulani pale na mwanamke fulani, lakini ni uongo, labda anataka tu kuona nyinyi wawili mkitengana kwa sababu zake binafsi ambazo anazielewa.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa hawa majirani nao ambao pia labda ungetaka uwe na uhusiano mwema nao, kuna mipaka ya kuweka, manake mambo mengi utayasikia kutoka kwao.
Mhm. Kwangu mimi ningependa kusema kama wewe mwanamke umeolewa bibi ya mtu, okay, jirani kaja akakwambia namuona mume wako sehemu fulani na mwanamke, mwambie umemwona? Eh, namuona. Sasa utumie hekima, mwambie umemwona, alikuwa amevalia vipi? Akueleze kavalia hivi, namuona na msichana fulani wameshikana wenyewe, ama wakwenda kanunua viazi, ama wakawa wanafanya kitu fulani. Sasa ni wewe mke useme ni sawa, mwambie asante mwenzangu, shukrani kwa kuniambia, acha mimi mwenyewe nitafanya nini, nitapeleleza, mwizi ni 40, tumia hekima. Lakini pale ushaambiwa na jirani, mume antoka kazini ama katoka kalikuwa kaenda mahali, anrudi tayari unamwanzia hapo kwa hapo hapo, umekosea. Wajua, unaambiwa afadhali kitu ya kuona mwenyewe ama chunguza polepole uone, manake wivu huko, labda huyo jirani alikuwa anamtaka, haujui. Sasa yeye manake kamuona kashaoa, lazima atatia fitna. Ah, mimi sinamtaka huyu jamani, lazima ataleta ile fitna, alete unafiki pale katikati. Ni wewe mwanamke sasa ukuwe na hekima, useme oh, naambiwa ni sawa, umwambie okay, kumfurahisha.
Naam.
Maanake siku hizi wanawake ukitaka kujenga boma yako umwambie okay, ni sawa, hata mimi najua ana wanawake, we pia tia sema kweli si mchache, mfurahishe.
Furahishe.
Lakini ukitoka pale unayaacha pale, ukirudi nyumbani, si wewe mjua mume wako, wasema ah, mimi namjua mume wangu hivi na hivi, okay, ni sawa. Maanake Waswahili wasema pia lisemalo lipo kama lipo liko njiani laja. Yaweza kuwa waambiwa kweli ana msichana ama ana mwanamke na ikawa ni ya ukweli. Sasa ni wewe mwenyewe ufanye nini? Ufanye upelelezi na usitume mtu akufanyia upelelezi. We mwenyewe nenda polepole polepole, step by step, mchunguze. Lazima utajua mume wako, kuna ile tabia utaona pale nyumbani, labda alikuwa yoja saa fulani, wamwona labda haji tena ile saa, kuna ile behavior, ama ukimwona ako that romantic sana, unajua kuna kitu kinaendelea, labda mume wangu wao ako hivi, kuna vile utasense na utajua.
Na bila shaka, na kama unavyojua ni kwamba kuna baadhi ya wenzetu wanaotutazama na wameanza kutuma arafa zao. Namuona hapa Mama Natasha, nitakuwa nikisoma hiyo arafa baada ya muda usio mrefu, ila ningetaka kwa sasa nimwegemee mwenzangu hapa Najma, nikuulize, ndiyo kuna majirani ambao wana mambo mengi sana ya kusema wakiwa na nia nzuri au labda mbaya, na pia kuna swala hili sasa la kuingiliwa na watu wa nje kwenye ndoa, kusemwa na kuletewa maneno ambayo kidogo hata wewe ambao unaarifiwa maneno haya kidogo utashuku useme labda hili ni la ukweli ama ni la uongo, maanake mimi namjua mpenzi wangu, namjua vizuri, kuna limit ambayo hawezi akapita, hawezi akafanya hivi ama anaweza akafanya hivi.
Mhm.
Je, haya madhara unaposikiliza yale maneno, kuna madhara mengi sana ambayo yanaweza kutokea kwenye ndoa, ni kama yapi?
Kitu ya kwanza, ndoa itavunjika. Kitu ya pili, tuseme itakuwa pia aibu kwa jamii na familia. Na kitu ingine pia madhara yatatokea, yani tuseme kama kweli wafanya kweli, kuna vile ataleta pale nyumbani ugonjwa, nyumba itakuwa na amani, kutakuwa na vurugu. Sasa ningependa kusema kama ni mke ama mume, ni vizuri kabla hujasikiza ya nje, kaeni chini, zungumzeni, mwambie mume wangu hata usimuulize, we mkute na macho. Maanake ukimuuliza atakwambia okay, wewe sikiza umbea, azidi kusikiza.
Akwambia si umbea ni kazi.
Kwa hivyo ukielezewa unyamaze, uchunguze
Ukielezewa nyamaza, uchunguze. Pale utamuona, ama bahati mbaya untoka labda ukamuona, ama umuulize tu mume wangu, tumia hekima, manake mwanamume ukimuuliza ile na ukali, hasira, huwa wapendi, wanakuwa na ile jazba mbaya. Taratibu. Ama umemwona sehemu fulani, huwezi jua labda ni rafiki wa kike yule, ama rafiki wa kiume, labda hata ni mtoto wa mjomba na shangazi, labda humjui, mtoto wa mjomba na shangazi tayari.
na ujui. Kweli.
So usiropokwe tu, ukimbilie, anifanya utaratibu, upelelezi pole pole, step by step. Ukiona imezidi, ama for example umepata message, manake kuna ile wengine wasema nilipata message kwa simu. Sawa, muulize mume wangu, mbona hii message ya mapenzi mbona hivi? Hapo kuna right akupatie explanation, akwambie mke wangu ama ni hivi na hivi, fine. Lakini si ile kumropokea, ama mke wako uje umwambie ana kuona na fulani, labda ni mtoto wa mjomba wake ama ni mwanafunzi mwenzake walisoma naye, hauwezi jua. Sasa ni muhimu kutumia hekima unapouliza, unapoambiwa pia usiropoko, usiwe na jazba nyingi, ukaharibu. Maanake kuna ile ukikasirika pia utaharibu, ndoa utaharibu, uhusiano utaharibu, nyumba yako utaharibu. Kumbuka wewe ni mama, una watoto, labda watoto wako utatarajia itakuwa vipi. Na unapata saa zingine sio akina mama hani hatufanyi kazi, tutegemea wale waume. Sasa ukimjibu hivyo atakufanyia kusudi, labda unga sima atanunua. Sio jitoa wajua. Sio wajua kusema atanunua unga sima.
Kwa hivyo uje taratibu ile.
Hekma ni taratibu, nyenyekea. Maanake ukiangalia kama si dini ya Kiislamu wanasema yani mwanamume lazima unyenyekee. Mnyenyekee ni sawa, umesikiza, umesikia, umeambiwa. Tafuta jinsi ya kumwendea, kama ni mke wako, ni mume wako, yani ukuwe na ushahidi ya kutosha. Maanake atakwambia alikwambia, mlete huyo aliyekuambia, tayari hiyo itakuwa kesi. Mambo ya kukalisha vibarazani, sijui kupelekana kwa chifu nini na nini, hakuna haja hiyo yote. Ni wewe mke, ni wewe mume, utumie utaratibu na njia ambayo ni sahihi. Kalisha mke wako chini, muongeleshe, zungumza naye kama mwapiga story, kama hata story tu, hapo hapo atafunguka. Na unajua dawa ya mwanamme ambaye watoka nje, wewe ukijua kweli watoka nje, si jirani kakuambia, usimuulize, we nyamaza. Ani kuna vile atashangaa, mbona mke wangu aniulizi? Huwa anajishuku. We nyamaza tu, jitia umnazo. Akija muandalie chai, peleke maji kwa bafu, nguo piga pasi.
Kawaida.
Akija mwambie mume wangu mshindaje, niko salama, karibu mume wangu. Ani we kuwa mzuri kwake, muonyeshe uzuri. Wao wanajishuku tena, wanarudi nyuma, wanasema ya haula, kumbe namkosea mume wangu. Lakini ile ukiropokwa ndio ushamwambia nenda. Sasa ni kama umemfungulia mlango kabisa, mwambia haya, toka nenda. Sasa wanataka utaratibu. Akiona umuulizi atakuja mwenyewe ajishtukia, aseme hapana, mke wangu ni kama ananishuku. Ananishuku. Na akijua unamshukushuku na umuulizi, kuna vile wataacha kama wanafanya. Na kama afanyi, labda umeambiwa na kuna vile unamshuku, namuona tu ako normal, ako sawa. Sasa ni wewe mke, ni wewe mume, uangalie jinsi ya kutunza ndoa yako, uhusiano wako na mume wako na mke wako na familia yako na wanajamii pia. Maanake pia mama vya ni wambea. Kuna ule atakuja kwambia hivi, hata mamako mzazi siku hizi pia mama atakwambia hana muona mume wako sehemu fulani kama ataka kuwa mke wa pili. Sasa ni wewe unini pia mama mzazi anakuwasha.
Anakuwa anakuwasha washa hivi yani.
Ama dadako, hata makaka pia atakwambia dadangu, wajua nilimwona shemeji sehemu fulani, hebu chunga.
Namuona sana na yule msichana.
Na msichana fulani kuna kitu, hata nashuku wako pamoja. Sasa ni wewe mwenyewe ukuwe na hekima na utaratibu, ujue jinsi ya kufanya nini, ya kutunza ndoa yako. Lakini pia inategemea pia na tabia. Kuna wanawake, kuna tabia zingine zitakosa kupendeza mume. Utapata kweli anatoka nje, si kupenda kwake, labda ni tabia, akija nyumbani kelele, ama kuna vile wewe umhudumii sawa, atatoka nje. Na kuna mwingine ukimuuliza kwambia hata nishaoa niko naye, na kuna vile utafanya Sasa ni lazima mwanamke ufunge leso, ikazane ndoa yako uilinde, usisikize za watu, ndoa ni ya watu wawili.
Utafanya nini? Bila shaka.
Yeah.
Na wacha nisome arafa ya mamake Natasha. Mama Natasha, shukran sana kwa kufuatilia Gumzo Wikendi. Wewe ni mmoja wa wale ambao ni wafuasi wa kipindi hiki kwa dhati. Mama Natasha anasema, habari ya jioni, naitwa Mama Natasha kutoka South C. Kipindi cha leo ni kizuri, madhara ni mengi. Cha kwanza, mume kusikiliza marafiki zake huharibu ndoa. Kwa upande wangu, Baba Natasha alinikasirikia na kuninyamazia. Huu ni mwezi wa 4.
Hajauliza mtoto wetu wala mimi vile tunaendelea. Shida ilikuwa yeye kupotoshwa na marafiki zake. Kumuuliza akanikasirikia. Mpaka wa leo naomba ushauri kwa kuwa napitia wakati mgumu sana. Alafu anasema, alafu ningependa kuuliza mshauri mwenza wa Najma na Karim, na anauliza Karim yu wapi siku hizi, tutajibu hilo baadaye. Wewe Abdul, wewe unauliziwa sana, lakini kwanza tuangazie alichokituma pale. Anasema mumewe aliyasikiliza ya nje, alipotoshwa na marafiki, mpaka leo sasa hivi hajamuuliza lolote kuhusu mtoto au yeye mwenyewe.
Okay. Hawako pamoja tuseme.
Nafikiri wako pamoja, atafafanua Mama Natasha, tufafanulie kama mko pamoja saa hizi
Mko pamoja ama mmetengana?
bila shaka. Lakini kwanza tugusie hili. Anasema anapitia wakati mgumu sana, manake kama haujui anachokifikiria mumeo kufuatia maneno ambayo ameambiwa kukuhusu.
Alafu mtu wa kimya mbaya, afadhali ule wa kuropokwa kwambia naambiwa, lakini ule ambaye ataambiwa alafu akunyamazie haujui ampanga lipi. Labda akachoka sema kwa too much. Utajuaje labda kama ana preparation ya kwa mke mwingine? Okay, cha muhimu itategemea ule mume ameambiwa nini. Kitu ya kwanza itategemea ameambiwa nini, na yule mume mwenyewe, sio wajua mke wako vizuri, wajua mke wangu ako hivi na hivi.
Naam.
Aya, mimi nafanya kuambiwa. Je, huyo aliyekuambia utajuaje kama ni mbaya wako? Hafurahii ndoa yako, hafurahii nyinyi mkikuwa pamoja. So cha muhimu mi ningependa ule mume akuwe muwazi kwa mama Natasha. Kama vile anamchukulia ni mke wake, wamezaa naye watoto, amuite mamake Natasha, mke wangu, njoo hapa tukae chini, kuna jambo la nikwaza, nataka nikuambie, unipe jibu, ama mbona nimeambiwa hivi na hivi, haya mbona kuko hivi. Sasa make Natasha ampatie jibu. Jibu ambayo make Natasha atampatia ndio uamuzi wa ule mume, ataamua kweli mke wangu kafanya, ama ambaye niliambiwa ni ya ukweli. Asimnyamazie, manake kunyamaza si kutatua jambo. Manake kunyamaza hapo ndoa itakuwa na uzuri. Cha muhimu ni wakae chini wazungumze palipokuwa na shida, kaambiwa na uhakika gani. Manake binadamu ni vidudu watu. Mtu anaweza kuambia tu kama vile nilisema kukuharibia ndoa yako. Sasa ni muhimu amkalishe make Natasha chini, amuongeleshe kwa utaratibu, manake yule ni mke wake, wametoana mbali. Yule aliyemwambia atajua ametoana wapi, wanajua na wale wawili mpaka wana mtoto pamoja.
Wana mpaka mtoto pamoja unajua.
Mwenyezi Mungu amewajalia na mtoto. Angemkalisha make Natasha chini, akamuuliza hayo aliambiwa na huyo mwanahabari wake. Haya, mimi naambiwa hivi na hivi, mke wangu, je, ni ya ukweli? Make Natasha kama wajibu wake mke hamjibu mume wake, ama mume wangu ni ya ukweli ama si ya ukweli. Aya, hiyo jibu ambayo make Natasha atampa pale ndio ule mume ataamua kweli mke wangu kaniambia hivi, labda ambaye nimeambiwa mke wangu amekana, ama ambaye nimeambiwa mke wangu amekubali. Kama make Natasha alikosea, ataomba msamaha na yule mume atamsamea mke wake, maanake yule ni mke wake, wamezaa watoto. Na isitoshe unaambiwa watu wawane wanini waishi kufa kuzikana, kifo ndio kiwatenganishe. Alimpenda make Natasha, akamchukua akamweka kwa nyumba mpaka wakazaa watoto. Sasa ule ni mke wake, asimkasirikie, akuwe muwazi. Ndoa yataka uwazi, maanake ukiwa msiri na ukiwa mkimya haujengi bali unaharibu.
Bila shaka. Na amejibu, anasema yuko nyumbani kwao kwa wazazi wake, na amesema yani marafiki zake wasichana ndio wenye wivu.
Hiyo ipo.
Nafikiri ndo wale sasa ndo wanahabari sasa ndo
Wale wanahabari waitwa maasidi wale.
bila shaka. Kwa hivyo waketi ampe jibu ambalo atauliza, na atamshurutisha vipi, atamuonesha vipi dalili za kwamba mbona hauniulizi kuhusiana na hili ambalo umeambiwa?
Kabisa. Make Natasha,
Manake sijui atafanya nini ndio aweze kuulizwa kuhusiana na kisa hicho.
mwanzo mimi ningemshauri make Natasha hata amekosea kwenda nyumbani, angekaa pale pale nyumbani kwake. Angekaa pale pale nyumbani kwake. Maanake angekaa pale, amkalishe mume wake, amwambie mume wangu na mazungumzo. Hiyo akitoka kazini, kama ni kwenda kazini, akija jioni kahawa ipate pale, kama ni chakula cha jioni make Natasha ashapika, amkalishe amwambie mume wangu nakuomba, nataka tuzungumze. Mume na mke huwa wazungumza, kuna wakati mweza kaa Panga plan ya maisha yenyu, ama mkapanga mtoto tutaka tumlipie school fees, wakae wazungumze, amkalishe. Na ule mume kama si mjeuri atamsikiza mke wake, amwambie wake na mke wangu sikakasirika mume, sijua atakuwa na ile attitude ya kumuonyesha ujeuri, mkalishe chini. Makena ya na wasoma I say, amwambie okay, mume wangu umeshindaje?
Umewasoma?
Salama. Haya mume wangu mimi, kitu ya kwanza mnuie radhi, amwambie mume wangu kama ninakosea naomba unisamee. Najua labda unatoka kazini una mambo mengi, lakini kuna jambo lanisumbua. Lakini inategemea, sijui kama alimwambia Mamake Natasha ama Mamake Natasha mwenyewe ndo alishtukizia. Wajua kuna ile atamwambia oh, uko hivi na hivi ni sawa, maanake hapo ashasema, lakini kama hajamwambia na amenyamazia, Mamake Natasha amkalishe chini, amuulize step by step, ambaye mume wangu una shida gani? Kuna nini mume wangu? Ebu kaa tuzungumze, nimekosea wapi? Niambie nirekebishe. Maanake binadamu hatuko kamili. Aliyemkamili ni Mwenyezi Mungu. Kuna vile labda aweza kuwa amefanya hajafurahishwa. Okay, marafiki wamemwambia Mamake Natasha alionekana sehemu fulani ama akafanya hivi. Mwambie mke wako, kisha atakupatia jibu akwambie labda mke wangu nini, mume wangu hapa palinaambiwa nilikuwa ninafuata kitu fulani, ama nilikuwa nafanya hivi, ama ule ambao unaambiwa nilikuwa naye alikuwa mtoto wa mjombangu, ama alikuwa rafiki yangu nilisoma naye. Sasa cha muhimu ni ule mume akuwe muwazi kusudi wajenge ndoa yao uwazi.
Bila shaka. Na kama ulivyosema kwamba angekaa pale nyumbani, angesalia pale pale, hangeenda kwao. Anasema kulikuwa kuna masala ya kupigwa.
I say, eh.
Amesema hivyo. Kwa hivyo namuelewa. Unajua wakati mwingine ukiangalia hali imekuwa ngumu.
Hapo kwa kupiga inabidi, manake utauliwa na wewe bado mama, mwanao utamwacha yatima apate tabu bure. Sasa hapo ndo palikuwa na mtihani.
Bila shaka.
Sasa kulingana na mimi ushauri wangu, kama mambo yalikuwa vile, yule Mamake Natasha si ana wazazi. Na isitoshe mtoto wa kike kawaida ukija nyumbani huwa unaulizwa kwema kule. Huwa waulizwa kwema, lazima hiyo swali ya kwanza.
Lazima swali la kwanza.
Wasema mama kwema, dadi kwema, ama umwambie dadi mami kuna shida fulani. Wazazi lazima watakukalisha chini wajue. Manake kama sisi Waislamu, mwanamke akiolewa unaambiwa unamwomba mume wako idhini. Na ukienda kule lazima ule mume wazazi watampigia simu amwambie umempatia ruhusa ya kuja hapa nyumbani, akisema naam watamwambia sawa. Kwa siku ngapi? Siku tatu. Na siku tatu ikifika, kama ni wazazi ambao wanajua dini na sheria ya ndoa, siku tatu ikifika wanakuambia haya, kwenyu kwako, haukai pale tena.
Rudi kwa mume.
Sasa ni wale wazazi wa mama Natasha wamuite yule mume kwa kupitia simu, wamwambie bake Natasha tunakuhitaji hapa. Hata si bake Natasha, nakosea kidogo. Sheria ya ndoa kukitokea dharura kama ile, ni mamake Natasha na babake waite wazazi wa ule mume, maana pale imefikia pale pale ni kifo, that is like a domestic violence. Unaona, maanake hiyo ni kama unyanyasaji katika ndoa, kufikia hatua ya kupigwa. Ni wale wazazi wa mamake Natasha wampigie wazazi wa ule babake Natasha kama wazazi watu wazima, maanake mamake Natasha hakujizaa peke yake, na yule ni mtoto wa mtu, na pia hawezi tesa mtoto wa mtu ifikie hatua mpaka wampiga, manake haukupatiwa mtoto wa mtu mfanye ng'ombe wala punda.
Naam.
Sasa wazazi wa mamake Natasha wapigie wazazi wa babake Natasha, wazazi wote wawili wakusanye pamoja, kama vile walikutana siku ya harusi wakasherekea ndoa ya wana wao wote wawili upande zote mbili, wakutane wakae chini. Kisha ule babake Natasha aitwe na mamake Natasha akuwe pale, wamuulize mwana wetu wa kiume kuna shida gani? Yule mwanamume itabidi afunguke pale mbele ya wazazi wote wawili, aseme mama, labda mamake Natasha kanikosea hivi na hivi, ama kumetokea hivi na hivi, nimeambiwa hivi na hivi. Sasa wale wazazi kama ni wazazi wa hekima, pale pale patatokea suluhu, na pale pale kutatokea uamuzi, na pale pale kama ndoa itajengeka ama ndio itakuwa ni basi, wale wazazi watasaidiana pale na kuweka pamoja, na palipokuwa na shida watatafuta suluhu na tatizo iko wapi. Na kama ni kuomba na msamaha, wataomba na msamaha na warudi pamoja na waishi wale mtoto wao na wajenge familia yao pamoja.
Bila shaka mtazamaji, ni Gumzo Wikendi. Mama Natasha, natumai umepata ushauri huo, na bila shaka mema ni yale ambayo yanafanyika kwenye ndoa, na tukitumai kwamba suluhu itapatikana. Mtazamaji, tuko kwenye Gumzo Wikendi na bila shaka tunaendelea kufuatilia kipindi kwa ukaribu. Leo tunazungumzia swala la wanandoa kufuatilia mambo yanayotoka nje, madhara ambayo yanatokana na kupewa taarifa na watu wa nje kuhusiana na ndoa yenyu, aidha bibi au bwana. Mtazamaji, sema nasi, nambari ndo hizo hapo, ila kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, nikikuomba usiondoke, tutakuwa tukirejea na mengi. Bila shaka jitayarishe nawe kwa jumbe zako, arafa zako, tutakuwa tukizisoma hewani. Usiondoke.
It's so sad.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye Gumzo Wikendi. Mtazamaji, leo tunajadili kuhusiana na madhara ambayo wanandoa wanayapata baada ya kuyasikiliza maneno ya nje. Mtazamaji, maneno ya nje ni yale ambayo mke au bwana ananong'onezewa na baadhi ya watu, aidha wana nia nzuri au mbaya, na idadi kubwa au asilimia kubwa sana huwa ni wenye nia mbaya, ndiposa ndoa nyingi huwa zinasambaratika. Mtazamaji, ujumbe wako pia tunauenzi, usemi wako pia tunauenzi. Nambari zipo hapo kwenye runinga yako, unaweza ukatuma arafa ama ukipenda SMS, na pia unaweza ukatumia na WhatsApp moja kwa moja, nasi tutakuwa tukizisoma. Na hapo awali kabla ya kwenda mapumzikoni, tulikuwa tukijadiliana na swala hilo la mhusika moja kuweza kulimbikiziwa masuala ambayo kidogo hata yeye mwenyewe hayafahamu au hayaelewi, na ni swala ambalo huwa linaleta uzito mkubwa sana na kusababisha mtu mmoja kukosa uaminifu kwenye ndoa. Bila shaka mie ni Kaindo Stefano na kwenye studio ninaye Najma Maalim ambaye anatusaidia kuchanganua mada ya leo. Na kuna swala ambalo Najma ningetaka nikuulize. Kuna huu ushirika wa mama, kama tulivyotangulia kusema, mama anashirikishwa moja kwa moja na mhusika moja kwenye ndoa, aidha ni bibi ambaye atamuonelea mamake ndio bora sana kuelezewa kinachoendelea kwenye ndoa, au bwana naye kwenda kwa mama yake. Huyu mama kuna mipaka ipi ambayo hafai? Ndiyo anaweza kaja kuulize swali, Najma, mume wangu kidogo ana tatizo fulani, na atakwambia siko ubaya, ningetaka kujua labda sitapita hapa. Lakini kuna wale wanapita. Mipaka ipo kwenye ndoa, maanake atasema huyu ni mtoto wangu, mimi nimemlea, nataka afya yake inawiri.
Yaani hilo swali umenigusa roho. Maanake mimi ndoa yangu nilikuwa katika huo mtihani. Mama ndio kusema mavya. Wataka kwenda clinic waambiwa nenda mama kupeleke. Wataka kwenda salon waambiwa nenda mama kupe ATM uende utoe pesa, mama atakupeleka salon. Mpaka siku moja mimi niliulizwa, ulinioa wewe ama mamako ndo kanioa? Kila kitu mama mama mama. Yaani hapo ningependa kusema kwa mume kwa mke ni bora zaidi upande zote mbili, usiingize wazazi wenyu katika ndoa yenyu. Si mama, si baba, si yoyote. Ni bora mwetu wawili, mke na mume basi. Manake pindi umeingiza mamako katika ndoa ni balaa. Si wote wabaya, lakini mimi ningependa tu kusema ni bora ndoa iwe watu wawili, kusikuwe na third party. Manake ina mitihani, ndoa ya mama mama, ndoa ya baba baba. Manake kuna mababa pia sio yaani sawa sawa na wale wakina mama. Manake pale mama akiingia katika ndoa, yaweza kuwa mmekosana na mume wako chumbani, mmegombana na mume chumbani, hata utajua amefikia vipi mama. Asikia mama kuja, mbona mwanangu anikondesha mwanangu? Nilipata tabu na mwanangu, wajua nilienda CS na huyu mtoto. Wajua ninafanya nini kumlea mpaka amfika pale. Mmekosana chumbani, labda mtu na mke wake, mkagwaruzana, mkatukanana, labda jazba kila mtu anayo. Haya, si mkae, jazba zikipunguka, msuluhisho watu wawili, atafikia mama. Na akifika kule, wale wa mama wao wakuja na kifua, maneno makali. Mimi nakumbuka pale nilikuwa naolewa mke mwenzangu. Hiyo siku yani tulikuwa manake pale nilikuwa nimeolewa tulikuwa tunapika na mavia. Mimi nilikuwa na kwangu nyumbangu, lakini mavia alikuwa anataka tupike pamoja. Sasa ile kupika na mavia pale pamoja, mke mwenzangu alikuwa Mdigo, yeye kabila tofauti na mimi. Sasa hiyo siku ndo alikuwa duty, manake pale ilikuwa wakazawana ndo waingia jikoni kupika, si maid wala si mtu wowote. Mpike waume zenyu na baba yenyu vya na mama yenyu vya na watoto. Sasa ikazamu ya mke wangu kuingia, mke mwenzangu kuingia jikoni kupika, kapika vizuri. Hiyo siku alipika sima na mboga, kumbe watoto wenyewe wajeleliwa sima na mboga, wenyewe wanzoeshwa nyama nyama. Mama alikuwa ansafiri kikazi.
Sasa mke mwenzangu akapika vizuri sima, akaenda kwenye dining table, sitagojea waume zetu. Wangu akatangulia kufika kwanza, akaingia namwambia mume wangu chakula ile, akaingia akafungua ile hotpot, akaniambia naona mashallah. Akatoka akateremka akaenda kitandani.
Kinaya hicho.
Akateremka akaenda kitandani akalala. Huyo mwingine huyo sasa aliyepika mume wake akaja akamwambia mke wangu mpikani, akafungua hotpot. Wako na sima na mboga. Akaenda kitandani pia yeye na masimu. Sasa tukajiuliza, jamani, mbona wali hawa?
Mbona hawali hao?
Maanake hiyo ndio imepatikana, tumepika, kuna nini? Tukachiwa chakula pale na kuna ambaye alikula. Sasa baadaye Mavia alikuja. Sasa Mavia kukuja akaona ile sima, sisi tukakata mimi na mke mwenzangu kidogo kidogo tukakula, ingine tukabakisha. Mavia kuja akapata ile sima iko vile vile, akauliza sasa, bala ulize kwa utaratibu. Alienda akafuata mume wake yule mwenzangu akamwambia, mwambie mke wako, mwambie mke mume wako.
We've used a lot of the functionality of the AWS products and suites to really enhance our client experience. The breadth of services that AWS provides to us is really the selling point.
Akamwambia mwambie mume wako kuwa, yani alienda akamfuata ule mume akamwambia mwambie mke wako kuwa hakukuja hapa na mahindi wala hakukuja hapa na nini inaitwaje ile ya kusiaga mahindi, ile mtambo. Hapa ulimuoa yeye, na isitoshe mimi ndo nanunua chakula hapa. Sasa akipika pika chakula hivi kibaki hivi ni ya kazi gani?
Kuja na mtambo.
Sasa ule mume akaenda akamwambia mke wake, akamwambia he, wewe kazi ya kuharibu haribu chakula, kama hamtaki kupika kama kazi ni kupika chakula kuharibu, achaneni. Sasa tukashangaa. Okay, nini mkaza mwana amekosea, labda akapika chakula watu wakukula, si ungemkalisha ujue mbona hiyo chakula imebaki, kwa nini umfuate mume umwambie kule? Sasa ule mume ndio atoke kule na jazba kuja kwa mke wake amwambia acheni kufanya israfu, mamangu ndio anunua chakula hapa kwenye hamkukuja na mahindi wala mna mtambo wa mahindi.
La.
Ule msichana alilia mpaka mimi nikaingia huzuni, nikamfuata yule Mavia nikamwambia, ma, Amina ndo alikosa, kwa nini umfuate mwanao umuelezee? Ungemkalisha Amina, maana si ni mwanao wa kike, maanake ule ni mtoto wako wa kike. Mkalishe, mwambie Amina, kwa nini umepika sima ikabaki? Kulikuwa kuna nini na mbona mmeacha chakula ikuwe hivi? Akuelezee. Nikamwambia basi kwa taarifa yako, wanao ndo wamekataa kukula hii chakula ikabakishwa pale. Sasa ndo akashtuka akasema, mliwapikia chakula ambao wapendi. Tukamwambia walitoa pesa tuwapikie manyama waka nini, tukashindwa kupika. Sasa Mavia ikabidi ageuze story, amlaumu yule kuliko amlaumu mwanawe. So unaona, sasa katika ndoa ni vizuri mke na mume, kama kuna shida, kuna kosa ama kuna hata plan, afadhali mpange wawili. Msi acha wazazi wenyu waone maendeleo yenu tu, labda mmenunua gari washtukize, gari ndio ile pale nje, ama plot mmenunua, ama mwambie ma si tumejaliwa kuna plot fulani yani wache ikuwe surprise, au wenyewe washangae walisave lini mpaka wakanunua lakini hilo hatunamwambia
Wana maendeleo. Wasihusike moja kwa moja kila kitu.
Sorry, kuna wengine mpaka yani ule mwanamume akitaka kununua kitu lazima amwambie mamake, mama nataka kununua gari, mama lazima ndio aweke tick. Shamba mama lazima aweke tick mwanzo, tena mama ule ndio ashike zile pesa, mwambie pesa zilete huku. Wewe mke za kwa shamba imenunuliwa na una habari. Nyumba imejengwa mpaka imeisha, yani unakuja kustukia tu kuna nyumba ya mume wako sehemu fulani, tena jirani ndo kakuambia. Unaona, ambapo ni changamoto kubwa sana katika ndoa. Nyinyi watu wawili kaeni, zungumzeni. Okay, kuna ile wazazi kama hii ya Make Natasha, inabidi wazazi waingililie, manake imefika mpaka pale Make Natasha anapigwa, hapo itabidi wazazi waingilie. Lakini kuna ile ingine, nyinyi wawili kama mke na mume, kaeni chini, zungumzeni, ombaneni msamaha, maisha yaendelee.
Bila shaka. Na mtazamaji, kuna arafa nyingine ambayo nimepokea hapa kutoka kwa Mama Bella. Mama Bella, kwanza nataka niseme shukran sana kwa kuweza kuwa kwenye runinga ukitusikiliza. Mama Bella anasema, hello, mimi ni Mama Bella. Mimi wiki iliyopita simu ilipigwa na reverse call, nikaambiwa ni client. Nikashindwa client wakileleshwa ana reverse call. Akajiuliza maswali kichwani. Kumbe ni mchumba wake yeye ameolewa na huyu mume, eh? Kumbe ni mchumba wake yeye ameolewa na huyu mume ambaye amemuoa na watoto wamekubali kuwacheza wapenzi wao. Aha, umeelewa? Kumbe ni mchumba wake yeye ameolewa na huyu mume amenioa na wote wamekubali kuwacheza wapenzi wao.
I say.
Aha, juzi anasema juzi nimepata message wamekuwa wakimit lodging. La uchungu ni kwamba Ameniletea ugonjwa wa sehemu zangu, unaelewa. Mtu kama huyo utamwambia nini? Na ana ujeuri hata kuongea. Alafu anasema amepata message mwenyewe, hajaelezwa. Alipata zile message, si kuletewa mambo kama tunavyosema. Sema ni huzuni kwa kuwa ni jambo la juzi na hajui afanyeje, ila nimeamua kwenda kwetu. Anasema ameamua kwenda kwao. Kumaanisha hapa sasa yeye ndiye kapata message moja kwa moja kwenye simu ya mume wake, na anasema ana ujeuri sana kiasi cha kwamba hatamsikiliza.
Yeah.
Situation kama hii nayo, na tayari unasikia amepata ugonjwa tayari, maambukizi.
Haya ndio mambo tulikuwa tunazungumzia last week, ambapo ile usafi na kutoka nje, madhara hapo ni mtihani mkubwa.
Aha.
Kuwa yule mke, hiyo message ambayo alipata ni mpenzi wake mpaka wameoana na ule mume.
Na hivyo ndo nimeelewa hata mimi, ni kama kuna mpenzi mwingine nje.
Kabisa.
Naam. Situation kama ile, huyu mama Bella naye yafaa kufanya nini? Tayari ashaondoka akaenda kwao.
Manake hapo itabidi, manake mtu mjeuri. Nakwambia kuna watu wajeuri, ile wamwambia mume wangu kaa hapa ya kuangalia hivi, manake pia wajua kurembua macho wanaume, za kukata jicho mpaka ukasema subhanallah. Yaani mpaka ile ambayo ulikuwa unataka kusema wewe mke ukanyamaza. Sasa situation kama hii, ile kwenda kwao ni ubora, manake mtu kama ule ukimuuliza, kuna ile ukianza kumuuliza mume wangu mbona hivi, kama ya Make Natasha utapigwa. Hatataka kujua, hatataka kusikiza story yote, labda umemuuliza katika ukarimu, upole, yeye atakuwa na ile jazba, kwa nini umeniuliza? Maanake wanaume wasema wao ndio baba wa nyumba. So wale wako na right ya kufanya lolote, ambapo wengi wanakosea. Ndoa ni watu wawili na ndoa kujenga ni watu wawili. Sasa kwa huyu mama, hiyo kwenda kwao pia ni suluhu bora. Ya, vile ako kwao, kama vile nilivyosema mwanzo, hiyo ya Make Natasha, wazazi wake wamuite wazazi wa huyu mume wake, na ule ushahidi akuwa ako nao kama ali screenshot, manake yeza delete, yeza delete, alafu akiitwa akiulizwa, mwambieni iko wapi ushahidi, anao ushahidi?
Ile message Huo ndo ushahidi sasa.
Manake wao wanauliza unao ushahidi? Sasa awe na ushahidi wa kutosha, manake hii yake inataka na ushahidi. Message kaiona, ushahidi uko wapi? Pale ameenda nyumbani, labda akaeleza wazazi wake, wazazi wake wamekuita wazazi wa ule mume. Manake akisema kulingana, aseme niliona message, ataambiwa uliona message, atuonyeshe hiyo message ilikuwa semaje, lete ile namba, hiyo message unayo? Asipokuwa na ile message itakuwa magombano kati ya familia, manake hakuna ambaye atataka mwanao adhulumiwe, especially mzazi wa kike wakali.
Ni kweli. Kweli.
Utasikia ona vile kamfanyia mwanangu, mbona kafanya hivi? Italeta pia chuki baina ya familia mbili. Sasa cha muhimu awe na ile ushahidi. So hata nini wazazi wake wakita wazazi wake mume wake ana ule ushahidi, autoa aseme mama, baba, ushahidi huu hapa, oneni. Sasa wazazi wakiona ule ushahidi wamwambia tuambie maana ya hii ni nini, ama maana ya hii message ni nini. Sasa ule mume pale pale ndo atakuwa na jibu la kutoa, na hilo jibu nye atatoa ndio wazazi wote wawili wakuwe na hekima, waangalie suluhu ya kuweka wote wawili watatue na wajenge maisha yao na wasameane kama ni kusameana na waishi.
Na pia unajua kuna swala amegusia kwamba ameweza kupata maambukizi fulani, na tunashukuru sema maambukizi yale mabaya, maanake amesema ni maambukizi ya sehemu zake zile, ni infection ile, kumaanisha kama infection ilipatikana nje, kuna urahisi basi anaweza kaletewa bomu kubwa kwenye ndoa.
Yeah, it's infection, yeah. Yeah, ataletewa. Maanake Waswahili wasemalo lisemalo lipo kama alipo liko njiani laja, na hilo ambalo laja ni kubwa zaidi kuliko hilo ambalo lasemwa. Sasa kuna tatizo kubwa, na tatizo iko na ule mume wake ni mtu hajatulia, na isitoshe za kuwa pia ule mchumba si yeye peke yake, labda kunao wengine wanasaidiana.
Kumaanisha kuna tatizo kubwa.
Sasa unapata mpaka inafika mahali pia inaathiri mke wake. Sasa suluhu ni waite wazazi tu, maanake siwezi mwambia pia ache ndoa yake. Ndoa ni lazima utetee, upiganie ndoa yako kadri na uwezo wako, maanake Mwenyezi Mungu pia hapendi wakati watu wanatengana. Ni ile pakitokea kosa, pakitokea mambo yaeleweki, watu wakae pamoja, wasuluhe, warudi pamoja, maanake hata kwenda kwao nyumbani pia si suluhu, na isitoshe labda na watoto.
Na bila shaka unajua Tena huyu mume anahatarisha kiafya maisha ya mkewe na maisha yake pia mwenyewe, na pia wanaoathirika zaidi pia watakuwa ni hawa watoto.
Na watoto. Yeah, ni watoto.
Na Najma, sasa naweza kuelezea kwamba tuna dakika moja hivi. Ningetaka unipe kibwagizo kuhusiana na swala hili zima la watu kuyasikiliza maneno ya nje. Kuna yale maneno unaweza ukaletewa kweli na yakakujenga, yatakuepusha kwenye madhara fulani, na kuna yale mengi sana huwa ni ya kuvuruga ndoa. Kibwagizo kwenye mada ya leo utasema kitu gani?
Kwangu mimi nitashauri upande zote mbili, wake na kwa waume. Cha muhimu ndoa iwe ya watu wawili, pasiwe na watatu.
Naam.
Na isitoshe mwanamke ukiolewa, funga leso ikazane, maji ukiyavulia ni sharti uyaoge. Lolote ambalo utaambiwa kuhusu mume wako, we sikia na usiyatie. Maanake hauwezi jua labda ule ni asidi hakutakii mema. Ni wewe utumie hekima na busara kulinda boma yako na familia yako.
Bila shaka mtazamaji, imekuwa ni Gumzo Wikendi.
Ndio.
Ubora wa familia ni uwe na hekima na busara kama alivyosema Najma. Mtazamaji, ni swala ambalo kidogo huwa linatatiza ndoa nyingi pale mhusika mmoja anapotia sikio lake nje kuliko pale nyumbani, ambapo hutaki kujua ukweli kutoka kwa mkeo au kwa mumeo na kuchukua kwa uzito sana masuala ambayo unaelekezewa na wale ambao ni majirani, labda familia, labda wale ambao ni mawifi, na unapata ndoa inayumba. Mtazamaji, mie nasema shukran sana, nikitumai kwamba umeweza kumakinika na pia kuweza kupata mafunzo fulani kutokana na kipindi hiki cha leo ambacho kimeweza kumvutia Mama Bella na pia Mama Natasha, tukitumai kwamba mtaweza kupata suluhu kwenye ndoa zenu na muweze kuendelea vyema kwa uaminifu ambao pia unastahili. Shukran sana kwa kutazama. Nimekuwa wako Kaindo Stefano, naye Najma Maalim amekuwa mchanganuzi wetu na pia ameweza kutoa mawaidha mawili matatu ambayo ni ya kujenga wanandoa. Shukran, tukutane upande mwingine wa studio nikupe taarifa za siku.